Mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu. Hekalu, juu ya kinara cha hekalu ni Yerusalemu hapo hapo, ni hekalu la Yerusalemu. Akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako. Jitupe chini. Nani aliyemwambia Yesu anahitaji mazoezi ya kujitupa? Ni ukafiri, sio ukafiri? Hivi kwa ubizi aliokuwa nao Yesu, anataka fanye kazi miaka 3 aondoke, alikuwa na muda wa kwenda kujitupa chini. Ni ukafiri, sio ukafiri? Ni ukafiri, sio ukafiri? Alivyokuwa anagombana na mapepo, anagombana na waasi wa Kiyahudi, wa Kifarisayo, Mafarisayo wenye misingi na misimamo ya dini, anapambana na Warumi, anapambana na dhambi. Alikuwa na muda wa kujitupa, anamwambia jitupe. Hivi uliwahi kusoma Yesu alifanya mazoezi ya kuwa anajitupa chini? Ni ukafiri, sio ukafiri? Ulisoma Yesu alifanya mazoezi ya kuwa anajitupa chini? Sasa anamwambia ikiwa ni mwana wa Mungu jitupe chini ili iweje? Atakuongezea malaika wa kudaki ili iweje? Ni ukafiri, sio ukafiri? Anasema jitupe chini, anamwambia imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Imeandikwa usimjaribu Bwana Mungu wako. Alikuwa na ufahamu wa neno. Kwa ufahamu huwa na majibu mepesi ambayo akijibu tu hoja imeisha. Tunaendelea mstari wa 7. Yesu akamwambia tena imeandikwa usimjaribu Bwana Mungu wako. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu na fahari yake. 9. Akamwambia haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Ndipo Yesu alipomwambia nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa. Mpaka hapo bado yumo. Msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Kisha Ibilisi akamwacha, na tazama wakaja malaika wakamtumikia. Akamchukua mpaka mlima mrefu. Huo mlima mrefu haujulikani. Na usiniulize alimchukua kwa usafiri gani. Usiniulize alimchukua kwa usafiri gani. Alimshika mkono, alimbeba kwa ndege au alimpeleka kwa usafiri gani? Usiniulize hilo. Lakini pia nataka kujibu kwamba Mungu ni roho na shetani ni roho. Hii ngoma ilikuwa katika ulimwengu wa roho. Biblia haijataja ni mlima gani mrefu, ilikuwa kwenye mlima gani. Hakuna maandiko ya kithiolojia yanayokubalia ama yanayoonyesha kwamba ilikuwa ni mlima gani, haina majibu. Lakini kinachosema kwamba alimpeleka kwenye mlima mrefu mrefu sana, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu, miliki zote za ulimwengu. Akamwambia haya yote nitakupa ukikubali kuanguka na kunisujudia. Hivi unadhani ni vitu gani shetani amwambia atampa? Vilikuwa vitu gani? Vilikuwa vitu gani ambavyo shetani anasema ukianguka na kunisujudia nitakupa? Vilikuwa vitu gani? Lakini swali la pili, alivitoa wapi? Vilikuwa vitu gani ambavyo shetani alivitoa wapi? Halo? Vilikuwa vitu gani anavyosema ukianguka na kunisujudia nitakupa hivi vyote nitakupa? Vilikuwa vitu gani? Vilikuwa vitu gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Unadhani vilikuwa vitu gani? Lakini si Biblia imesema akamwonyesha fahari yote ya ulimwengu, vitu vyote. Akamwambia haya yote nitakupa ukikubali kuanguka na kunisujudia. Sasa hivyo vitu ambavyo shetani amwambia atampa vilikuwa vitu gani? Ilikuwa fedha, dhahabu, mali za dunia, majumba, mali za dunia. Vilikuwa vitu kabisa vya kitajiri, vitu vya dunia. Vilikuwa ni vitu vya dunia, vya duniani, vya kifahari, vya kitajiri, vilikuwa ni vitu. Lakini je, shetani amevitoa wapi? Kuna mahali ambapo shetani aliumba vitu. Na kuna mahali ambapo shetani aliumba vitu.
Dirishani ameegemea, ameweka mkono nje. Mwizi mmoja akaona ile saa mkononi, akaenda kutafuta mteja, akamwambia mimi ninauza saa ya Motiva, iko wapi? Njoo nikupeleke. Akamchukua akampeleka, akamwambia unaona ile saa? Ile saa dirishani imening'inia. Wapi? Kwenye ule mkono wake. Unaweza kutoa shilingi ngapi? Akapatanisha bei, naweza kutoa kiasi fulani. Unaweza? Unaweza. Basi kaa pale nikuletee. Yule kibaka kaenda akadandia mkono. Aliposhika mkono huyu mtu akasikia maumivu, mwenye saa akasikia maumivu makali. Unaonaje umeweka mkono afu mtu mwanaume ameushika mkono amening'inia juu ya mkono wako? Akapiga kelele. Anapopiga kelele huyu naye amechomoa saa, akaenda akauza. Sasa kama huyu kibaka tu anaweza akamwahidi ngoja nikuletee na akapeleka. Shetani kama mwizi anashindwa kuiba akapelekea watu. Ni ukafiri sio ukafiri? Ni ukafiri sio ukafiri? Kama huyu mwizi anaweza kuiba akawapelekea watu, shetani anashindwa kuiba akampelekea mtu. Nikakumbuka mama mmoja namfanyia maombezi, ameibiwa hela na shetani. Kaweka hela kwenye nguo, kafungua anakuta pesa hazimo, zimeenda zimepelekwa na chuma ulete. Tulipoomba Mungu, Mungu akazirudisha zile pesa. Sasa kama huyu mama aliibiwa 100,000 aliyokuwa amefunga kwenye nguo, halafu shetani akaiba akapeleka, baadaye tulipoamuru zikarudishwa, anashindwa kuiba vitu fahari hiyo akampelekea mtu mwingine. Akapatanisha simu ya mtu ameishika mkononi hivi, sema hiyo simu unaionaje? Ni dili sio dili? Ni dili. Unaweza kununua? Naweza. Nikuletee? Niletee. Nipe kama nusu saa au saa moja nitakuwa nimekuletea hiyo simu. Halafu anapatanisha simu iko mikononi mwa mmiliki. Halafu anapatanisha bei kwamba baada ya nusu saa au saa moja atakuwa amepeleka simu. Na ulipofika muda ule, yule mwenye simu amekwapuliwa. Ni ukafiri sio ukafiri? Amekwapuliwa simu ikapelekwa. Huyu ameambiwa simama, nipe kama nusu saa au saa moja nitakuletea. Na baada ya muda ule wa nusu saa, saa moja, muda ule usiozidi saa moja, akapelekewa simu akanunua. Anasema haya yote nitakupa. Shetani ni mwizi, na nguvu ya shetani ipo kwenye uongo. Shetani hana jipya, ukimdhibiti kwenye uongo hana jipya. Jeuri ya shetani ni simama kwenye uongo. Uwekezaji wa shetani amewekeza kwenye uongo, ukimbana kwenye uongo hana jipya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haitatokea shetani aseme kweli, kwa sababu kweli haimo ndani yake. Kila asemacho ni uongo, afanyacho ni uongo, atendacho ni uongo. Yeye ni baba wa uongo, ni bosi katika kitengo hicho. Uongo kwa shetani ni professional, hatasema kweli. Kwa kama yeye ni bosi wa uongo, kama yeye ni mwizi, hashindwi kuiba akampa mtu. Kwa anaposema haya yote nitakupa ya wizi, anampa aliyotoa wapi? Halafu anasema yote nitakupa, anayemwambia ndio umiliki wa hayo. Unaonaje mtu akwambia ninaweza nikakupatia simu, kumbe anategemea aje kuibie wewe halafu akuletee akupe. Ni ukafiri sio ukafiri? Ni ukafiri sio ukafiri? Ni ukafiri sio ukafiri? Anakuambia nitakuletea, kumbe anachopanga kuletea ni kile kile cha kwako, aje kuibie. Hivi anapomuonyesha kwamba fahari yote ya ulimwengu si vya Yesu. Kama ni fedha si mali ya Bwana, Dhahabu si mali ya Bwana, vyote si mali ya Bwana. Halafu anasema nitakupa, atampa yeye, amevitoa wapi? Mwizi, muongo. Ukikubali kuanguka na kunisujudia. Hoja ya msingi ya shetani haikuwa mikate, haikuwa mikate, haikuwa mikate. Bwana anasema ukikubali kuanguka na kunisujudia nitakupa vitu vyote. Hoja ya msingi ni kutaka kuabudiwa. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Haya yote nitakupa ukikubali kuanguka. Kwa asingeenda amenyoka moja kwa moja kumwambia Yesu kwamba anguka unisujudie.
Anaanzia mbali. Amwembo amuru maji mawe haya yawe mkate. Anaanza kama discussion, majadiliano. Amuru mawe haya mkate. Hebu jitupe chini. Lakini hoja yake ya msingi ni hii ya tatu, kwamba ukikubali kuanguka ndoto zako abudiwe. Yesu anamwambia imeandikwa, utamwabudu Mungu peke yake. Hakuna apasaye kuabudiwa, hakuna wa kuabudiwa, ni Yesu peke yake, mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo akataka amdanganye. Alidhani ni mwanadamu wa kawaida ambaye anaweza katetemekea vitu kama ambavyo watu wa mataifa anaweza katetemeshwa na vitu. Anaambiwa nitakupa vitu, toa kafara mtoto, anatoa. Toa hiki, anatoa. Amekubali kuanguka na kumsujudia. Anajua kupewa, anayempa ni mwizi, anampa vya wizi, sio vya kwake, haviendi kudumu. Mtu amejaza vitu, lakini ndani matatizo hayaelezeki, ni matatizo chungu mzima. Shida ni shida. Kuna watu wana utajiri lakini wana mateso makubwa sana, hawana raha na utajiri wao. Mtu anamiliki ng'ombe 1000, 5,000, anaambiwa hutakiwi kulalia godoro katika maisha yako, ukilalia godoro tu utakufa. Nimeenda siku moja na dereva mmoja wa semi, ananiambia kuna kabila fulani, anasema wanapewa utajiri kwa mkataba, wanaweka mahindi chini, halafu yale mahindi anakuja kuku anadonoa. Akidonoa mahindi 7 utaishi miaka 7, mahindi 8 utaishi miaka yale anayodonoa yanahesabiwa, inaonekana utadumu na utajiri huo miaka 5, 7, 8, baadaye utakuwa umekufa. Ni ukafiri, sio ukafiri? Ni ukafiri, sio ukafiri? Lakini mtu anakubaliana hata kama aishi miaka 5, 7 inatosha, anaingia mkataba huo. Shetani anaiba, anamletea vitu, utajiri wa mateso sana, ambavyo havina msaada, havina msaada kabisa. Anamwambia Yesu, ukikubali kuanguka na kunisujudia nitakupa vitu vyote. Kazi zetu zinakuwa kazi za vita ambazo tunahitaji kuziombea Mungu kila itwapo leo, ili Mungu asimame na sisi. Sasa watu wa mataifa wameshafanywa kuwa wateja. Nani anapigana vita nao tena? Ni wateja wako huko. Hivi mtu ameshaingia mkataba wa miaka 5, mahindi amedonolewa miaka 5, ataishi 5, anajua ni 5. Bado ana vita gani? Sana subiri 5 kamilika aondoke. Kwa anakuja na vitu vya mateso, vya maumivu, vya aibu, vya fedheha ambavyo huwezi kuvitamani. Anamiliki pesa lakini anaambiwa hutakiwi kujenga nyumba, unatakiwa uishi kwenye nyumba ya namna hii, ulalie ngozi uwe. Mtu anamiliki ng'ombe 1000 analia ngozi, si naye ni ng'ombe tu. Ni ng'ombe sio ng'ombe? Na yeye ni ng'ombe tu. Hana jipya, ni ng'ombe tu. Ni mwanaume ng'ombe, ana mawazo ya king'ombe, akili za king'ombe, mtizamo ya king'ombe, ni ng'ombe tu. Ni ukafiri sio ukafiri? Ni ng'ombe sio ng'ombe? Sasa unamiliki ng'ombe 5,000 afu unalia ngozi, na wewe si ng'ombe tu. Ni kifungo sio kifungo? Ni kifungo sio kifungo? Kwa hoja ya msingi kwamba ukianguka kunisujudia, hatutaanguka kamwe, tuna Mungu wetu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuna muda wa kupoteza kuanguka kumwinamia shetani. Tunaanguka mbele ya Mungu. Tunamwinamia Mungu wetu aliyetukomboa kwa damu ya thamani. Sema amina kubwa. Sema amina kubwa. Mpe Yesu makofi mazuri sana. Tutainama mbele za Mungu wetu, tutamsujudia Mungu wetu, tutamwabudu Mungu wetu aliyetununua kwa damu ya thamani. Haleluya. Tutamwambia Mungu na mambo yetu yatasimama. Sema amina kubwa. Sema amina kubwa. Sema amina kubwa. Tunamwambia Yesu ataingilia kati, atasimama kati na mambo yetu yatasimama, yataendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuna sababu ya hofu. Sisi sio wawindwao. Hatuna sababu ya hofu. Tunaye jemedari wa vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Usitishwe na vitisho vya kila aina vya shetani. Yesu yupo jemedari. Haleluya. Anasema mtanyamaza kimya na Bwana atawapigania. Tunaye Bwana wa vita. Huna sababu ya kuhofu. Umo ndani ya misukosuko kiasi gani, Yupo Bwana wa vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Biashara yako imeyumba. Unajua nilisema siku ile kwamba kutajirika ni mipango na kufilisika ni mipango. Mtu anatajirikia ndani ya mipango na anafilisikia ndani ya mipango. Lakini unasema mtu anatajirikia ndani ya mipango mizuri na anafilisikia ndani ya mipango mizuri. Tukasema mtu mmoja anaenda chuo kikuu masomoni, akanunua gari kwamba hii gari ifanye biashara, ikusanye fedha, maisha ya familia yaendelee nikiwa huko chuo. Amemkabidhi dereva, yule dereva kaikimbiza, akaenda kugonga nguzo ya TANESCO. Gari ikapiga nguzo, ikapondeka, ikaisha nyanga nyanga kabisa, hakuna alichokuta hata tairi. Ndani ya mipango mizuri, ndani ya mipango mizuri. Kwa mwanaume anatajirikia ndani ya mipango na anafilisikia ndani ya mipango. Nini? Kuna vita, kuna adui. Unashangaa fedha uliyokuwa umechukua uliyokuwa nayo ni nyingi, lakini imeisha. Unaangalia imeishaje, huna majibu. Umenunua nini? Umenunua kiwanja hakuna, umejenga hakuna, umenunua hata suruali hakuna, hakuna chochote ulichokifanya, lakini imeisha. Imeishaje? Kuna vita, kuna vita. Hatutaanguka mbele yake. Tunaye Yesu, Simba wa kabila la Yuda. Tunaye Bwana wa vita. Usiogope, usihofu. Tutamwambia Mungu atageuza uteka katika jina la Yesu Kristo. Tunakwenda kumwambia Mungu atageuza uteka. Tunakwenda kumwita Yesu atageuza uteka. Una uchungu kiasi gani? Yupo Yesu akukusaidia. Umo ndani ya misukosuko ambayo huna majibu, majibu yako yapo leo. Umo ndani ya vita ambayo hauna majibu, Bwana na majibu yako leo. Sema amina kubwa. Wangapi mnaamini katika hilo? Mpe Yesu makofi mazuri sana. Umo ndani ya vita, vita yako Bwana anakwenda kuikomesha. Anawaambia wana wa Israeli, hawa Wamisri mnawaona leo, hamtawaona tena milele. Wanaona kama sinema ya bure, hatutawaona milele, kuna bahari, nini kinatokea? Ambia hamtawaona tena milele. Hawakuwaona, walipukutika wote, wakaishia katika bahari ya Shamu. Anamwambia Martha, nimekwambia ukiamini utaona utukufu wa Mungu. Mimi ndimi ufufuo na uzima. Anasema ninajua utamfufua siku ya mwisho. Anasema acha ushamba wako. Nani amekwambia siku ya mwisho? Ninakwambia mimi ndimi ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi. Na anasema utamfufua siku ya mwisho. Unajua mmoja yuko rohoni, mwingine yuko mwilini, unapishana namna. Kilichozaliwa kwa roho ni nini? Ni roho. Na kilichozaliwa kwa mwili ni nini? Ni mwili. Kwa hiyo anamwambia kiroho, yeye yuko mwilini kabisa. Mwili na roho vinapatana, vipatani. Mwili na roho vinapatana, vipatani. Mwili na roho ni marafiki, ni maadui. Mwili na roho ni marafiki, ni maadui. Ambia kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, kilichozaliwa kwa roho ni roho. Mwili hautazaa roho, wala roho haitazaa mwili. Mwili unazaa mwili, mwili hauwezi kuzaa roho. Mwili unazaa mwili, hautazaa roho. Roho inazaa roho, mwili unazaa mwili. Kwani watoto wetu tunazaa roho? Tunazaa roho, tunazaa mwili. Watoto wa maaskofu ni roho, ni mwili? Tunazaa mwili. Na ndio maana unakuta mtoto wa askofu jambazi, baba yake ni askofu, ni jambazi. Mtoto wa mwinjilisti mwizi kabisa. Mtoto wa mwimbaji kibaka. Wapo wapo, lakini labda kama hamna, ni nyanda za juu kusini. Kwa nini? Kwa sababu kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, kilichozaliwa kwa roho ni nini? Ni roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa huna sababu ya kuogopa, yupo Yesu mtenda miujiza. Una vifungo vya nje kiasi gani? Una shida kiasi gani? Bwana yupo akusaidie, akuondolee vifungo hivyo. Na kadiri unavyolipa madeni, unavyotoka kwenye utumwa huo, ndivyo unavyoisogelea baraka ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie Bwana akusaidie utoke kwenye utumwa huo. Ni utumwa usioneneka, ni utumwa usioelezeka. Toka kwenye vifungo hivyo. Mwambie Bwana, ndoa yako imeyumba, yupo Mungu atairejesha ndoa yako. Riko shiko riko ria shiko. Simama ufunike macho yako. Koriko shiko, funika macho yako. Riko shiko kori ya shiko. Sante Roho Mtakatifu. Kama kuna mtu anaitika.
Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nimekutenda dhambi kwa muda mrefu, sikukujua wewe wala neno lako. Leo hii nimeamua kukupokea Yesu ili uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Namkataa shetani na kazi zake zote. Maisha yangu na yakabidhi katika mikono yako. Naomba unisamehe. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uliandike kwenye kitabu cha uzima. Asante Yesu kwa kuniokoa, kwa kunitakasa kwa damu yako, katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa neema yako ya ajabu, maana kwa kusudi hili mwana wa Mungu ulidhihirishwa ili uzivunje kazi za Ibilisi. Nami natamka vunja kazi za Ibilisi, roho ya maonezi, jina Yesu, toka, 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 shetani, toka, toka, jina Yesu, jina Yesu, jina Yesu, na uteketee, na uteketee, na uteketee, na uteketee, namweka huru kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Msamaha mkuu, msamaha mkuu, riko shiko msamaha. Funika macho yako, inua mikono yako juu. Koriaboshi, riko shiko, msamaha mkuu, msamaha Una shida namna yote, pita tuombe pamoja na wewe. Yawezekana umekuwa kwenye misukosuko mikubwa, umekuwa kwenye matatizo makubwa, unahitaji msaada wa Mungu. Hebu pita tuombe pamoja na wewe. Asante Roho Mtakatifu, asante kwa utukufu wako. Una vita gani inakusumbua, imesimama kwako, imedumu kwako? Yuko Yesu kutenda miujiza. Riko shiko riko riabo shiko koriko shiko koriaboshi riko shiko siku zote koriaboshi riko shiko koriko shiko riko shiko riaboshi okae kwa koriaboshi zote maishani, maishani kwa riko yaboshi Machozi. Bwana akufute machozi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Pate Bwana kumtetea, neema yako iliyo kuu. Guse mfalme mwema, tetee Bwana, baraka zako Mungu, amani yako iliyo kuu Bwana, tamguse na kumsaidia Bwana.
Bwana akufute machozi. Neema ya Bwana iwe juu yako, neema ya Bwana ikufunike.
Ili Yesu mfalme mwema, tamtetea Bwana, tamgusa Yesu.
Bwana akutetee, Bwana akufungue. Neema ya Bwana iwe juu yako katika jina la Yesu.
Asante Bwana, kwa hiyo namguse Bwana.
Bwana akutetee, Bwana akupiganie kwa jina la Yesu.
Asante Yesu uliye mwema, mfalme wa amani, tamtetea Bwana, mkono wako wa rehema, tamgusa mama huyu Bwana, tamgusa mama huyu Bwana, pata kuonekana juu yake Yesu, baraka zako nyingi Yesu uliye mwema, guse mfalme wa amani, kamtetee Bwana, baraka zako Yesu, guse na kumsaidia Bwana.
Bwana ingilie kati ndoa, ndoa, ndoa yako ipone, ndoa yako ifunguliwe. Bwana akutetee, Bwana akushindie katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea neema ya Bwana, pokea neema ya Bwana, pokea neema ya Bwana, pokea neema ya Bwana katika jina la Yesu. Madeni yote.
Asante.